Mkomi amewataka wakuu wa vitengo na idara kuitumia mifumo ya kielektroniki katika utendaji kazi ili kupunguza urasimu na kuleta tija inayokusudiwa na serikali. Akizungumza jijini Dodoma katika kikao cha Baraza la Wafanyakazi Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Mkomi amesema ni wajibu wa kila mtendaji kutumia mifumo ya kidijitali katika kupima utekelezaji wa majukumu kwa watumishi wa umma.
Hauna sababu ya kubeba kabrasha kwenda kwa bosi wako kujaza na mnaanza kubishana, nipe asilimia hii, nikupe asilimia hii. Hiyo halipo. Utafanya kazi zako kwa mujibu wa mipango mliyopanga katika ofisi yako, na kila unachotekeleza ukiupload ndicho kinachokumpa percentage ya namna ulivyokamilisha.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ambaye ni Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Charles Kichere amesema tayari ofisi hiyo imeanza kutoa mafunzo ya matumizi ya mifumo ya kielektroniki.
Ofisi hii imetekeleza maagizo hayo ipasavyo, ambapo mpaka sasa watumishi 950 kati ya watumishi niliyosema 1022 wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wamepata mafunzo ya mfumo huo na wamejiandikisha na kuweka malengo ya kazi kwenye mfumo huo. Mafunzo ya mfumo huo bado yanaendelea, na kutokana na umuhimu wake, mada kuhusu mfumo huo itatolewa kwenye mkutano huu na maafisa kutoka Ofisi ya Rais Utumishi, ili kuwawezesha wajumbe wa baraza hili kuwa na uelewa mkubwa kuhusu mifumo hiyo ambayo tunatumia kwenye utumishi wa umma, ambayo ni mifumo mipya.
Tunakuwa pamoja, tunayo mipango, tunatumia juhudi zetu na maarifa kuhakikisha kwamba yanafanikiwa, lakini pia hatufanyi kazi as usual. Tunapiga chini hii tabia ya as usual, tunakwenda na unusual ili tuweze kwenda na mbio ya kiulimwengu na mabadiliko ambayo yanatokea.